Majaliwa ametoa agizo hilo katika mkutano mkuu wa CCM jimbo la Busega uliofanyika shule ya sekondari Simba wa Yuda, ikiwa ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025.
Sasa hii ni mwezi wa 12, tunaanza mwezi wa kwanza, eh? Tupeleke watoto wetu shule. Tuache kuwapeleka watoto vituo vya mabasi kuuza maandazi, karanga, miwa na biashara ndogo ndogo kama pipi. Mtoto wa Tanzania anatakiwa kwenda shule, hakuna shida yoyote ile ukimpeleka shule, kwa sababu mtoto huyu leo ameandaliwa utaratibu wa kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari na anakwenda. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anaendeleza na ameongeza elimu bure kutoka chekechea mpaka kidato cha sita. Wewe kwa nini umpeleke mtoto shule?
Taarifa ya utekelezaji wa ilani ikatolewa ikibainisha mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu kwa ujumla.
Leo niko hapa kwa wajumbe hawa nikiwa kifua mbele kutamka ujenzi wa VETA utakaogharimu bilioni 1 na milioni 484 sasa umeshaanza kujengwa, na tuna imani mpaka 2026 VETA yetu itakamilika na wananchi hawa wapole wataanza kuitumia kwa watoto wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya miradi ya elimu. Tumepokea takriban bilioni 19 na bilioni 900 ikiwa ni fedha za maendeleo kwa ajili ya elimu. Lakini pia tulipewa milioni 384 na laki 5 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi kule Mkula kwa maana ya Masangani.
Wetu wa Simiyu ndani ya kipindi cha mwaka 21 22 na 23 24 tumepokea fedha za miradi zaidi ya bilioni 858.5 na miradi hii imegawanyika katika sekta mbalimbali, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na mimi nataka niungane na Mheshimiwa mbunge kwanza kushukuru halmashauri yetu ikiongozwa na Mheshimiwa madiwani chini ya diwani mkuu ambaye mwenyekiti wa halmashauri. Pe salamu za shukrani kwa kusimamia halmashauri, kwa kukuunga mkono wewe katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Pia waziri mkuu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Msisitizo wa matumizi ya nishati safi.
Taasisi mwisho tarehe 31 mwezi wa 12. Lakini wananchi huku tuendelee kubadilisha teknolojia, tuhame matumizi ya kuni na mkaa, tuende tukatumie nishati ya gesi, umeme na aina nyingine ya mkaa ambao unatengenezwa kwa njia ya kukusanya takataka.